Nataka kuzungumza na Baraka Alson Mpenja, mtangazaji kutoka Azam Media, ambaye leo alitangaza mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya Ihefu Sports Club dhidi ya Simba Sports Club, mtanange ambao umemalizika huku Simba kuondoka na ushindi wa goli 2-0 katika uwanja wa Highland Estate hapa Mbarali jijini Mbeya. Naitwa Jane Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na yenye uhakika zaidi. Baraka Alson Mpenja.
Njoo bwana, mwamba njoo bwana.
Unamuita mwamba?
Njoo nisalimie bwana. Njoo kwanza.
Njoo usalimie.
Njoo kwanza. Ah, tufanye interview, wewe njoo bwana.
Ufanye interview ni salamu tu.
Eh bwana, subiri basi, subiri.
Sasa mbona anakukimbia na akufanyie interview?
Subiri. Hatufanyi interview bwana.
Ah, okay, hamna interview.
Huyu bwana anaogopa kamera.
Ah,
Wanaitwa Erasto Dayan. Ndo mkurugenzi wa miradi wa kampuni ya Vunja Bei. Vunja Bei Group of Companies. Nao ndo wadhamini wa mnyama Simba. Uzi wake wa Visit Tanzania ameupiga hapa na ameifuata Simba Ubaruku. Hao ndo wanaotengeneza jezi za mnyama. Kwa hiyo ile Baleke aliyofungia ile jezi ile magoli mazuri yale. Wanatoa bwana. Au bwana eh?
Unataka kutusalimia sasa?
ameshasema naogopa.
Amemaliza eh? Haya, asante sana. Sawa. Tunashukuru sana. Bwana, kwa sababu umeanza na Baleke Baraka, tuanzie hapo Bwana Mpenja.
Ndio.
Bila shaka utakuwa umeupiga mwingi sana. Tugeukie huku tuweze kuzungumza vizuri.
Kwa kweli Jean Baleke ni njozi inayotisha katikati ya usiku mnene, na ukiwa goalkeeper au beki ukiota tu Jean Baleke usiku, amka kimbia.
Kwa maana gani?
Ni jini, anatisha, ni mtu hatari kweli kweli, ana nguvu, ana akili, ni mtu anajua kufunga wakati wowote. Yaani mnaweza mkacheza vizuri dakika nyingi dhidi ya Simba, ukimwacha Jean Baleke dakika moja tu, ukifanya masiara dakika moja tu, kuna asilimia 95 za kurudishwa katikati ukafungwa. Ni mtu hatari kweli kweli. Ni mtu ambaye akiwa eneo la kufunga pale anatisha, ana mwili, yani mtazamo wako sema huyu ni striker anakuja mbele yako. Kwa leo amewapa Simba ushindi mzuri na magoli yake mazuri. Angalia goli la kwanza. Sako alicheza mpira ambao ulimtoka, hakuwa na uwezo tena wa kufunga. Katikati ya mabeki, Baleke akaweka mguu, akaweka goli safi kabisa la kwanza la Simba. Na wakati huo alikuwa ashafanya majaribio kadhaa ya kutafuta goli, lakini hakuweza kufanya hivyo. Goli la pili ile tunasema ni world class goal, ni goli la viwango vya dunia, ni classical beautiful goal. Ni goli ambalo mwana Simba akilitazama anakwenda kufuturu bila shaka.
Kuna wengine nilikuwa nasikia, walikuwa wanasema kwamba lile goli wanaweza kaenda kuolea kabisa.
Acrobatic kick. Wanasemaje? Ni kweli unaweza kutoa kama mahari. Kibu Denis Prosper, Kibu D alienda upande wa kulia akiwa peke yake kwenye wide space, alipiga cross ya kuchop ya kuning'inia ile. Ilivyoning'inia Baleke alikwenda juu, alipiga ndoo moja ya hatari, ikala mtambao wa panya. Akauona mpira ambao angeweza kufunga kwa kichwa, lakini akasema acha ni trend mtandaoni. Akageuka akapiga acrobatic na kuweka goli la pili ambalo nafikiri uwanja ulifurahi mno. Shangwe kubwa la wanasimba, wakasahau machungu yote ya kipindi cha kwanza ambacho walikuwa wamekaliwa kooni. Nyama alikuwa anautafuta kwa tochi kipindi cha kwanza. Mabadiliko ya John Bocco yakaongeza nguvu, Nasro Kapama akaongeza nguvu eneo la midfield baada ya Sawadogo maji kumpalia, mambo yakawa ni magumu kidogo. Kwa hiyo Jean Baleke amewapa furaha wana Simba, lakini kwenye commentary booth, kwenye kiwango kile cha kutangaza, mimi nimefurahi kutangaza goli la pili la Baleke. Classic, classic goal.
Kwa nini umefurahi sana goli la pili licha na kwamba umelitolea sifa nyingi sana?
Goli la pili, unajua acrobatic kick si magoli yanayofungwa na watu wengi, ni magoli machache. Yaani ukihesabu magoli yote yaliyofungwa msimu huu, magoli ya tiktaka ni machache mno. Kwa hiyo ni nadra kuona goli kama lile, na ndio maana mtu akifunga acrobatic ana asilimia kubwa kuingia kwenye kuwania utuzo wa goli bora msimu mzima. Kwa hiyo Baleke amefunga magoli ambayo watu wengi wanafurahi kuyaona, na ukiangalia replay ya kwanza, ya pili, namna alivyofunga kwanza, alipiga kichwa akagonga besela, akageuka tena akapiga acrobatic akafunga goli tamu, goli zuri ambalo imekuwa Jumatatu ya Pasaka njema sana kwa wanasimba wale wa Kristo Lakini kwa wale Waislamu bila shaka wanakwenda kufuturu, goli wakilitazama wameshiba.
Sawa, umemzungumzia sana Jean Baleke ambaye leo ameondoka na ushindi, nikawafurahisha sana wana Simba magoli 2-0 hapa. Ihefu alisema kwamba hapa bado Simba waliimba sana, lakini pia huko kwenye mitandao ya kijamii nimeona watu wakijadili sana kuhusiana na Sawadogo. Amecheza dakika 22 tu akatoka. Watu wanasema he, sasa inakuwaje?
Sawadogo mechi ilimpalia, of course hakuwa na kiwango kizuri sana katika dakika alizocheza, na bahati mbaya sana ile first half Ihefu alikuwa bora sana katika eneo la kati midfield. Samuel Onditi alikuwa ame
Unafanyaje? Upete unaenda wapi? Njoo hapa.
Niko na chuma.
Bana, huyu ni Nazareth Upete, ni mtangazaji chipukizi.
Chuma.
Alifanya vizuri sana na World Cup, kombe la dunia TBC. Aliteka soko la mashabiki na walifurahia, na mimi ni miongoni mwa mashabiki wake, namfurahia sana. Ana creativity, anatumia muda mwingi kujiandaa na mechi, lakini ana maneno ya kuchombeza. Unajua Waswahili wanapenda maneno, Wabongo wanapenda raha ya maneno. Upete ni miongoni mwa watangazaji wenye waliobarikiwa sanaa ya kutangaza. Mimi ni fani wake, mimi ni mdogo wangu, na mimi naelekea elekea kumaliza kutangaza. Wanachukua sasa mikoba. Upete
Mbona umeguna Upete?
Pinga. Unajua kwa nini napinga?
Anapinga.
Yaani nina sababu nyingi za kupinga kwa sababu brother me for the first time, yeye mwenyewe atakumbuka. Mara ya kwanza mimi tumeonana Mwanza kipindi nipo chuo. Na kipindi hicho yeye afahamu mimi nafanya nini hata siku moja. Lakini nilipotangaza mechi moja tu, yeye ndo mtu wa kwanza kuni DM kwa title yake, kwa ubora wake, kwa kila kitu. Yaani ili utangaze mpira ni lazima ufikirie kuwa Mpenja. Ndio maana hata watoto unaona wamekuja kumzunguka kwa sababu wanajua kuna mtu ambaye wanamuadmire. Brother anafanya kazi ambayo sisi wengine na sisi tunakuja tunajaribu pengine kuelekea huko. Yeye tayari yupo kwenye levels ambazo brother, kazi yako nzuri.
Mdogo wangu, endelea kufanya kazi. TBC unafanya kazi nzuri, una kipaji, una nguvu, una maarifa, umesoma, unafuatilia vitu. Endelea kukaza, kila laheri. Sisi wazee wako tuko nyuma tunakuangalia.
Shukran. Labda niwaambie tu ambao labda hawamfahamu. Moja kati ya vitu ambavyo vinamtofautisha na masuperstar wengi Bongo, humbleness. Yaani Mpenja ya kama anaweza kumDM, kama anaweza kumDM mtu, anajibu DMs. Si kila mtu anaweza kufanya hivyo. Mpenja hata akikuta njiani, au niseme na ile siri ya siku ile ulivyonikuta Segerea.
Unasikia bwana?
Kuna siku alinikuta Segerea. Sasa sisemi alinipa nini, lakini alinikuta kwenye eneo ambalo mimi
Hiyo hiyo umate umate vengine.
sisemi. Sasa simeshauliza Mbongo anakupa nini? Yaani ili umsifie Mbongo kwamba alikupa kitu, ni lazima awe alikupa mshiko. Mimi Mpenja alinikuta kwenye sehemu ambayo nilikuwa nimetingwa kidogo kwenye maeneo fulani hivi, lakini kanishtua Upete. Imagine alikuwa anapita anatoka zake mazoezini kwenye program zake za gym, lakini kanikuta kanipa kitu. Kwa hiyo yes, kwa hiyo mimi brother, uishi
Kakuwezesha hiyo siku.
Nakushukuru sana.
sana. Shukrani.
Shukrani sana mdogo wangu.
Upete, kabla hujaondoka Mpenja, unamwona Upete ananenepa.
Maisha mazuri, commentator hawezi kuwa anenepi bwana. Kasoro mimi ndo sinenepi.
Kaka ipuze hii.
Nakushukuru sana bwana.
Tunaandaa ligi yetu ya gym.
Jima.
Sawa, Mpenja, niambie kuhusiana na kiwango cha Ihefu.
Kwanza kwenye himaya ya Ihefu, unajua hapa ni Highland Estates, kwa hiyo ni empire ya Ihefu ambayo wale top 4 wote wawili wamechezea kichapo kwa maana ya Yanga na Azam. Singida akachoropoka akapata sare ya bao 1-1. Simba ndo amekuja kuifunga Ihefu kwa mara ya kwanza katika uwanja wao huu wa nyumbani. Kwa hiyo wamepoteza mechi for the first time toka amerejea kucheza uwanja wa Ihefu. Kwa hiyo ni pigo kwao kwa sababu rekodi yao imekufa. Lakini mimi nampongeza sana kocha Jones Mkoko akisaidiana na Zuberi Katwila. Walikuwa na game approach nzuri na kipindi cha kwanza wamecreate nafasi nyingi zaidi kuliko Simba. Na walipiga on target 4, Simba walikuwa mpiga moja tu, lakini nafasi zote walishindwa kuzitumia. Yakuba alikosa, Adamu alikosa, Chirwa alikosa. Na ukiacha ile kupoteza nafasi, bado kwenye umiliki wa mpira wao walikuwa bora zaidi ya Simba kwa sababu walimaliza wana asilimia 56 za umiliki katika ile kipindi cha kwanza. Kwa hiyo Simba alikuwa amekufa kuanzia midfield na ndo sababu nadhani kocha aliamua kumtoa Sawadogo katikati kwa sababu Onditi Samuel na Rafael Daudi walikuwa wamesha tawala lile, wameshapanga eneo la kati, yani ni kama kwao. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwa Sawadogo, ilikuwa ni ngumu sana kwake kuweza kupunguza pressure ya Ihefu ambao walikuwa wako bora sana eneo la kati. Kwa hiyo mwalimu akaona hii mechi imeshampalia Sawadogo, hayupo vizuri, akamtoa akamuingiza Nasro Kapama ambaye alikwenda kuzima vizuri mno.
Kipindi cha pili mechi kabadilika, ikawa ni njoo nije, Ihefu wanacheza, Simba wanacheza. Dakika zile 15 za mwisho kwenda 90, Simba wakaiba mechi, wakaichukua nayo mazima, wakascore magoli mawili, wameenjoy, Ihefu wanalia. So ni pongezi kwa timu zote mbili, tumeshuhudia mechi nzuri sana, bonge la mechi katika dakika zote 90.
Sawa, kama una lingine labda.
Nawasalimia tu, nawasalimia tukafuturu.
Niliona uliposti katika mtandao wako wa Instagram wakati unakuja huku ukasema kwamba kuna hali ya hewa nzuri sana. Ni kitu gani ambacho umekiona kimekuvutia sana?
Ndio. Huku ni nyumbani. Unajua mwamba yupo nyumbani. Mimi Mbeya ni nyumbani, nimezaliwa Mbeya, nimekuwa Mbeya, nimesoma Mbeya. Dar es Salaam nimekwenda kusoma na kutafuta maisha. So huku ni kama ka Paris fulani, kamini Paris ama kamini Rio de Janeiro. Unajua huku ni ubaridi fulani hivi, hakuna joto, kijani imetawala. Huu ni msimu wa mvua, mavuno. Yaani Mbeya raha bwana.
Tumalize na hii Mpenja, katika timu zote mbili Simba pamoja na Ihefu, kwa namna ambavyo vikosi walivyovitumia. Sasa kwa Simba tulivyoona, mchezaji gani ambaye amekushangaza kiwango chake siku ya leo? Kiwe kimepanda ama pengine kimeshuka?
Kwa upande wa Simba nimeshangazwa na performance ya Sawadogo Ismail. Haikuwa nzuri na hakucheza vizuri, bad luck kwake na that's football. Unajua football nayo ina mambo mengi. Anaweza kuwa ni mchezaji mzuri, anacheza game time. Wabongo wenyewe wanaelewa basi. Kwa sababu Simba mnaweza mkampa nafasi, wapinzani sasa ndo wanamkalia kono. Ukienda mitandaoni wachambuzi nini, Sawadogo, Sawadogo, na hilo naona pressure. Kwa hiyo hakuwa kwenye kiwango kizuri sana, lakini namuona ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo kiwango chake kilinishangaza na dakika zile alizocheza alistahili kutoka. Kwa Ihefu aliyeniburudisha mimi Samuel Onditi, bonge la midfield, bonge la kiungo, anajua kupush, anajua kudictate eneo la kati, anajua kupiga pasi, anajua battling, yani anacheza vizuri mno.
Kwa nini?
Kwa hiyo kiwango cha Samuel Onditi mimi kimeniburudisha mno katika kikosi cha Ihefu. Kwa Simba amenishangaza Sawadogo, lakini aliyeniburudisha kwa Simba ambao ni man of the match to me ni Jean Baleke as usual. Bonge la striker jini yule, ukimuona ndotoni kimbia.
Ukimuona ndotoni Jean Baleke?
Kimbia, kimbia.
Baraka Alson Mpenja anamaliza.
Na swali kwa Mpenja.
Ha, unataka muulize swali? Haya, muulize.
Sama.
Geukia sasa huko, Muulize Mpenja.
Niulize swali.
Baraka Mpenja.
Niulize swali.
Baraka Mpenja.
Naam. Niambie bwana. Vipi?
Wewe muulize anakusikia.
Safi, niulize swali. Niulize.
Baraka Mpenja.
Naam.
Samahani lakini kwa waandishi watangazaji wengine ambao wanafanya kazi kama kwako.
Bila shaka.
Mimi ni mshabiki wa mpira, pia napenda mpira. Nikiwa kijijini kabisa hapa ndo Mbarali nipo zao nipo kulia. Kwa nini una mvuto gani ambao unatuvuta sana tunakupenda? Yaani kuna watu wanakupenda, yani wanaumia, yani kama muona Alikiba hivi. Kwa nini Mpenja, tuambie?
Swali gumu sana.
Siri ya wewe kupendwa sana.
Swali lake ni gumu na limenishika pabaya. Mimi nadhani ndugu yangu, wewe tusogee kwanza pembeni ili mambo mengine yaendelee.
Sawa. Wakati huo tuna Mpenja ameulizwa swali hapa na shabiki, kwa nini anapendwa sana?
Mimi nadhani ndugu yangu, mimi nafikiri kupendwa au kutokupendwa ni mtazamo wa watu, na mtu anayeamua kukupenda ana sababu zake. Mimi natangaza mpira kama wanavyotangaza watu wengine, sio? Inawezekana labda kuna vitu ambavyo nikiwa nafanya ninyi mnapenda, mimi sijui, kwa sababu mimi nafanya kazi tu, nafanya kazi. Lakini yote na yote Mwenyezi Mungu ndo anatoa karma, ndo anatoa baraka kwa kila mtu. Kwa hiyo yeye anaweza kawa anajua kwa nini amenipa hiki ninachokifanya na ninyi mnakipenda. Lakini watangazaji wote wazuri.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.